Tajiri, leo nimetembelea Kigamboni Kisota. Kisota leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba ina ukubwa wa eneo square mita 1500, umiliki ni hati ya wizara. Nyumba inatizama hii barabara. Hii ni barabara ya mtaa kama unavyoiona. Umeona? Umiliki ni hati ya wizara. Nyumba yetu ni hii hapa. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba 6, viwili master, sebule dining pamoja na jiko. Nyumba ipo fenced kabisa kama unavyoona. Kwa bei ya milioni 160 tajiri, unajipatia hii nyumba yenye eneo kubwa lenye ukubwa wa square mita 1500, 1500. Hati kamili ya wizara. Hii ni Kigamboni Kisota. Kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami ni mita 200 tu tajiri. Lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea kivukoni ni mwendo wa kilomita 5. Mwendo wa kilomita 5 unafika katika kivuko. Nyumba inapatikana Kigamboni Kisota. Kisota ipo jirani kabisa na Mji Mwema. Umeona eneo lake la upande wa nyuma ndo hili kama unavyoliona. Umeona eneo ndo hili. Eneo ni kubwa sana tajiri. Migomba yote ipo ndani tajiri kama unavyoona mpaka mwisho wa ukuta kule. Umeona hili banda lipo ndani ya eneo. Umeona eneo letu ni hili. Lakini pia huduma za kijamii zipo kama umeme pamoja na maji. Kisima kabisa cha maji hichi hapa tajiri. Kisima hichi hapa. Unaona kisima hichi eh? Eneo lote hili. Kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Kisota. Kigamboni Kisota unajipatia hii nyumba kwa bei ya milioni 160 tajiri, unajiokotea nyumba hii ambayo inapatikana Kigamboni, mazingira ya Kisota, jirani kabisa na Mji Mwema. Kutoka hapa kuelekea baharini ni mwendo wa kilomita 1.5 unafika katika bahari. Mazingira upande ya nyuma ndo haya kama unavyoona. Na ubavuni ndo mazingira haya hapa kama unavyoona. Kwa bei ya milioni 160 unajipatia nyumba hii ambayo yenye hati ya wizara ambayo inapatikana Kigamboni Kisota. Unaona? Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini pia kwa wale ambao wanauza beach plot, unauza yadi, unauza godown, unauza nyumba, unauza shamba, unauza kiwanja, unauza yadi, nitafute kupitia plate number 06 74 28 53 26. Lakini pia plate number ya pili ni 0783 0279 94. Hii ni Kigamboni Kisota. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.